Sadakta kabisa. Hiyo ndiyo taswira ya moja kwa moja kutoka upande wa Mlima Kenya, kipindi ambapo vijana wale ambao William Samoei Ruto alikuwa anawaambia kwamba imba, imba mkitusi Uhuru Kenyatta kwamba sisi hatupangwi. Sasa hivi walikuwa wanamfukuza Bwana Kimani Ichung'wah, kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa, kiongozi ambaye amekuwa akimkashifu Uhuru Kenyatta kwamba yeye ndiye aliweza kuzika uchumi wa Kenya. Vijana hawa waliweza kumpigia kelele Bwana Kimani Ichung'wah wakimwambia kwamba yeye plus na William Ruto ndiye aliweza kuwapotosha mpaka sasa hivi gharama ya maisha inawalemea, mpaka sasa hivi kazi hamna, mpaka sasa hivi taxes zimepanda. Ground imeweza kubadilika, mambo yameweza kuchemka. Karibu nikupashe mengi tena zaidi, kwa sababu niko hapa kuweza kuhakikisha kwamba na kumegea haya yote mpaka uweze kuyaelewa. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, tafadhali chukua sekunde nyingine uweze kubonyeza kengele, yani uweze kuturn on notification bell. Mkono wa kushoto kuna penye ambapo wameweza kukuambia kwamba like. Ni matumaini yangu utaweza kufanya hivyo. Alafu ukitaka watu wengi waweze kupata hili, tafadhali share kuelekea kwa watu wengi ili waweze kujua yale ambayo yameweza kujiri. Kabla hatujaweza kusonga mbele, tafadhali niruhusu niweze kumshukuru shabiki yetu ambaye anafahamika kama Faith Omondi. Asante tena zaidi kwa kahawa ambayo mami uliweza kutusukumia kuja hapa studioni. Ikiwa nao unataka kutusukumia kahawa, nitachezesha nambari hapo baadaye baadaye. Kabla sijaweza kukuambia hizi habari za Kimani Ichung'wah kufukuzwa, mtazamaji wangu, niruhusu nikuambie hili. Mtalii tourist William Samoei Ruto ametoka tena hapa nchini, ameelekea Tanzania. Hii ni baada ya kutoka Germany siku ya Jumaa, ilikuwa Jumanne. Akakaa Wednesday peke yake hapa nchini, tena Thursday ameenda wapi? Tanzania. Hii ziara ama hii tour itakuwa ni ya 43, yani 43 trips since aweze kuingia mamlakani. Na kitu ambacho kimeweza kumchukua Tanzania ni kitu ambacho angeketi kwa ofisi yake aweze kufanya through video call ama virtual discussion. Unajua siku hizi anaitwa yeye ndio champion wa climate change. So ameenda kufanya nini? Ameenda kushughulika mambo na climate change, kitu ambacho kitamfanya yeye aweze kupewa zawadi mamilioni, aweze kuingisha mfukoni, lakini sisi tukiangamia. Je, Bwana Ruto ataingia afisini lini aweze kuwafanyia Wakenya kazi? Siku mbili tatu unamkuta yuko hapa nchini, na hizo siku mbili anazurura. Siku ya tatu sijui anakaa chini, nguo zinaoshwa, zikikauka tu hivi anapangiwa kwa bag, ameenda. Sasa venye atatoka Tanzania sijui ni kesho ama Jumamosi, atakaa Jumapili, Jumatatu, tena usikie wiki ijayo ameenda. Anyway, karibu nikupashe mengi tena zaidi. Hayo ama hilo haikukuwa discussion yetu. Discussion yetu ilikuwa ni kufukuzwa kwa Kimani Ichung'wah kutoka upande wa Mlima Kenya. Mulitudanganya na saa hii ground imebadilika. Angry Mount Kenya residents to Kimani Ichung'wah. Nasikia? Yaani mliweza kutudanganya. Sasa hivi ground imebadilika. Wakazi ambao walikuwa na hamaki wakaweza kumsomea Bwana Kimani Ichung'wah. Waliweza kuwadanganya kivipi? Waliweza kuwadanganya wanafunzi watakuwa wanasoma kwa bei nafuu, wanafunzi hawatakuwa wanalipa karo kwa shule. Waliweza kuwadanganya sisi kama Kenya Kwanza tutakuwa tunaongeza taxes, tutakuwa tunapunguza taxes. Waliweza kuwadanganya hustlers na mama mboga ndio wataingia kwenye serikali yao. Mtazamaji wangu, kuna hustler kweli kwa wale watu ambao waliweza kuchaguliwa? Kuna hustler katika cabinet ya Bwana William Ruto? Kuna hustler katika upande wa parastatal za William Samoei Ruto? Hamna. Waliweza kuwadanganya kwamba chini ya siku 90 watapunguza unga. Wamefanya hilo? Hapana.
Alafu wakipigiwa kikelele watasema Uhuru Kenyatta ndiye ameweza kuwalipa, si ndio? Sikiliza nikupashe. A segment of Mount Kenya citizens from Kiambu County have accused and chased away National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah of deceptive the location to vote for President William Samoei Ruto in 2022 polls. Unasikia? Kimani Ichung'wah ameweza kulaumiwa na kukimbizwa kwa kuweza kuwaadaa, kwa kuweza kuwashawishi, kwa kuweza kuwadanganya wana Mlima Kenya kwamba Uhuru Kenyatta ni mbaya. Na nielewa, niruhusu niweze kutega hii kitu vizuri ndio tusemezane kwa njia iliyo safi. Wanamuaccuse, wameweza kumnyoshea kidole cha lawama kwamba yeye ndiye aliweza kuwadanganya wakampigia Bwana William Samoei Ruto kura, na sasa hivi mateso ni yao. Mateso ambao wanapitia, biashara sasa hivi hakuna kumake faida, unatolewa tax kama zote. Biashara saizi hakuna kumake faida. Sasa hivi barabara, hata kama mfanyabiashara ameweza kuvuna mazao yake, barabara zimeharibika, hakuna kupitisha mazao. Na ndio maana wanasema kwamba Bwana Kimani Ichung'wah aliweza kuwadanganya. Tuendelee mbele Maina. The citizens who spoke on Wednesday night say that the citizens of the location are presently in monetary hollow due to the fact they had been stimulated through Kimani Ichung'wah and a few leaders from Mount Kenya location to vote for President William Samoei Ruto. Huyu ni Kimani Ichung'wah ambaye aliweza kukimbizwa. Wananchi hawa wanasema kwamba Kimani Ichung'wah aliweza kuwadanganya pamoja na viongozi wengine kutoka Mlima Kenya waliweza kuwadanganya. Huyu ni Bwana Ndindi Nyoro, huyu ni bwana waziri wa masuala ya utumishi wa umma anaitwa Moses Kuria, pamoja na viongozi wengine kama vile akina Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine. Unasikia sasa hivi hao watu kutoka Kiambu wanalia wakisema kwamba waliweza kudanganywa, wakampigia kura nani? Bwana William Samoei Ruto. Kama sasa hivi ndio wanalalamika, what about Januari? Januari, kipindi ambapo shule zitafunguliwa Januari tarehe 8 2024. Watu watafanya nini? Karo zimeongeza, na karo zimeongeza kutokana na kwamba mafuta yameongezwa pia. Sasa hizi William Samoei Ruto amekimbia kwenda Tanzania, waende kukutana na marais kama vile Samia Suluhu, rais mwenye ako na akili, mtu mwenye anaitwa Museveni, yeye hawezi akafika kwenye hiyo nini, hawezi akafika kwenye hiyo hafla. Yeye yuko nchini Uganda kuwahudumia wananchi wake. Aende kupatana na rais wa Rwanda na Burundi, wale marais ambao waliweza kumkataa kwa sababu ya kuongeza bei ya mafuta, kwa sababu unaelewa those landlocked countries ambazo ni kama Rwanda, Burundi, Congo wanatoa mafuta hapa nchini, na hao marais ndio waliweza kususia mafuta kutoka hapa nchini Kenya, na wanaenda kupatana na Bwana William Ruto huko. Ataenda wadanganye wafanye biashara. Unajua Ruto ni mjanja ha? Ruto ni mjanja, unanielewa? According to the youths, Mount Kenya citizens have opened their eyes and the future found out that they took an incorrect path politically. Mark that one. The Bunge Los Angeles Wananchi participants have alleged that even citizens who supported Kenya Kwanza are actually leaving the camp. Hapo ndipo maneno mazito yako, tafadhali niruhusu nirudie. According to the youths, Mount Kenya citizens have opened their eyes and the future found out that they took an incorrect path politically. The Bunge Los Angeles Wananchi participants have alleged that even citizens who supported Kenya Kwanza are actually leaving the camp. Mambo yamechimbuka. Unasikia wanatueleza kwamba wananchi wameweza kufungua macho, wakaona kwamba waliweza kudanganywa, wakafumba macho kipindi kile cha kupiga kura, wakadanganywa. Sasa hivi wamefungua macho na kugundua kwamba walidanganywa, na sasa hivi iwapo kura zingeandaliwa leo, Bwana William Samoei Ruto angeonea State House view sasa.
Unanielewa? Angeonea State House Viusasa. Wanasema kwamba hata wale ambao waliweza kumpigia Bwana William Samoei Ruto kura kwa kudanganywa na Kimani Ichung'wah, kwa kudanganywa na Bwana Ndindi Nyoro, kwa kudanganywa naye Moses Kuria, kwa kudanganywa naye nambari 2 Riggy G, sasa hivi wamefungua macho na wameanza kuhama mrengo wa Kenya Kwanza. Kijana mmoja akaweza kusema hivi, the ground has shifted due to the fact human beings have emerged as clean and they are now aware about your lies. The issue had been are going via in the Mount Kenya location is due to you. You cheated Mount Kenya citizens, one of the participants said. Mambo yamechemuka. Mambo yamechemka. Wanasema kwamba ground imebadilika. Sijui sasa imeweza kubadilika kwenda kwa Raila, imeweza kubadilika kwenda kwa Maina Njenga, ama imeweza kubadilika kwenda kwa Wajackoyah. Lakini kitu ambacho wameweza kutilia mkazo hapa, wanatuambia kwamba ground mambo yamechemka. Wanasema ground imeweza kubadilika kutokana na ukora ambao waliweza kupewa. Ukora watapunguziwa gharama ya maisha, ukora hawataweza kuongezewa taxes, ukora kwamba biashara itakuwa rahisi, ukora kwamba vijana wa bodaboda ndio watapewa first priority. Saizi wamepewa first priority. Saizi mnafukuzwa kama haujaweza kukata sijui ni hizi vitu zenye mnakata kwa bodaboda. Mnakimbizwa, mnakimbizwa. Unanielewa? Na ndio maana hawa wanasema kwamba wameweza kufungua macho, wamekataa ukora wao. Ukora, unajua kitu ambacho niliweza kugundua Bwana William Samoei Ruto ni mkora. Aliweza kuambia wananchi kwamba kwa kila wiki atakuwa anawatoa Wakenya ngapi? Wakenya 5,000 kutoka hapa nchini, 3,000, 5,000 kwa kila wiki waende kufanya kazi katika rubaa za kimataifa. Bwana William Samoei Ruto agundui bwana, watu wamegundua ukora wake bwana. Yeye anaendeleza kila wakati.
Tumekubaliana vile vile na huyu mama wetu Bore yuko hapa, waziri wangu. Tumekubaliana na huyu Bore ya kwamba tuna sign bilateral labor agreements ili to export labor ya Kenya. Kila wiki tunataka export ya labor watu 3,000 ama 5,000 kila wiki waende wafanye kazi katika duniani kote, ndio waweze kutuletea pesa, wajisimamie, ndio tuweze kubadilisha Kenya.
They additionally accused Kimani Ichung'wah of failing to apply his role in the Kenya Kwanza authorities to advantage the citizens of Mount Kenya location who rallied their aid at the back of Ruto. They entreated the majority leader to emulate Aden Duale, who they are saying used the location to rent maximum of in their human being in the public offices. Nasikia sasa hivi umeweza kumsikia wanamuonyesha kidole cha lawama Bwana Kimani Ichung'wah kwa kusema kwamba badala aweze kutumia nafasi yake kipindi ambapo yuko kwenye serikali, badala atumie nafasi yake vizuri kipindi ambapo yuko kwenye serikali, aweze kuajiri vijana kutoka Mlima Kenya, aweze kuwatetea watu kutoka Mlima Kenya, maybe biashara zao zisije zikaangamizwa kwa kutolipa tax. Yeye kazi yake kitu ambacho anatetea ni tumbo. Wanamwambia kwamba kipindi ambapo Aden Duale alikuwa ni kiongozi wa wengi bungeni katika uongozi wa Jubilee, Waislamu wengi ndio waliweza kuwekwa katika serikali yao ya Jubilee. Lakini sasa hivi Kimani Ichung'wah ameajiri wangapi? Hamna. Na ndio maana wanasema waliweza kudanganywa. Ground imebadilika. Sitaki tukule mengi mtazamaji wangu. Umesikia maneno kutoka Mlima Kenya kwamba ground imebadilika. Swali langu ambalo nakuuliza, je, bado kuna yule ambaye anamwamini Bwana William Samoei Ruto? Umesikia anatudanganya vijana 3,000 5,000 watakuwa wanatoka hapa nchini wanaenda kufanya kazi katika rubaa za kimataifa. Kumaanisha per month vijana 20,000 watakuwa wanatoka hapa nchini. Per year ni wangapi ambao watakuwa wanatoka? 20,000 times 12, hesabu ya haraka haraka, sitaki tuongee mambo ambayo mtazamaji wangu hatujui. Calculator hapa mbio mbio. Calculator. Tunaongea kitu ambayo tunajua. 20,000 times 12.
240,000 Kenyans kwa mwaka watakuwa wanatoka hapa nchini, kwa sababu alisema 5,000 per week times 7, 5,000 per week times 4, yani 5,000 per week times yani per month utakuta vijana wametoka 20,000, 20,000 times 12 months, 240,000 youths per year watakuwa wanatoka hapa nchini kuelekea rubaa za kimataifa kufanya kazi, times 4 years, kwa sababu sasa ameshamaliza mwaka mmoja, times 4 years tuweze kuona ni watu wangapi ambao watakuwa wanatoka hapa nchini. Times 4 years ni 960,000 Kenyan youths watakuwa wanatoka hapa nchini kuelekea duniani kufanya kazi. Unaamini kweli? Unaaminiana na hayo kweli? Kuna mtu ambaye anamwamini Bwana William Ruto? Mawazo yako ni yepi baada ya Kimani Ichung'wah kufukuzwa kwa kuambiwa kwamba waliweza kuwadanganya vijana wa Mlima Kenya? Sasa hivi vijana hao ndio wanateseka. Je, unakubaliana kwamba Mlima Kenya umefungua macho na sasa hivi iwapo kura zingeandaliwa leo, Bwana Ruto angeramba sakafu? Sema nasi. Narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali piga subscription,